Ndugu waandishi, Zambia ni nchi ambayo kwa sisi wa Tanzania ni nchi ambayo tumekuwa na historia nao ndefu ya kufanya biashara. Wamekuwa ndugu zetu, wamekuwa marafiki zetu wakati wa shida, na tungependa kuchukua fursa hii wakati mambo yanaenda vizuri katika nchi zote mbili kwa kuwa na sera za uchumi imara. Sasa tutumie uhusiano wetu wa kihistoria kutafsiri mahusiano yetu ya kisiasa na ya muda mrefu sasa yayo ya kiuchumi na kuweza kunufaisha wananchi wa nchi zetu mbili. Kwa huo ndio msingi wa makubaliano yetu kati ya sisi Taifa Group na Delta Marimba ya Zambia. Ndugu zangu waandishi, huu ni wakati wa nchi zetu kujali uchumi. Uchumi ndio utakaobadilisha maisha ya watu wetu. Sasa sisi Tanzania tuna bahati ya kuwa na majirani wema, kuwa na marafiki waliotuzunguka. Ni muda mwafaka tutumie fursa hii kujiimarisha zaidi kiuchumi, tuweze kuwasaidia na kuwanufaisha watu wetu. Baada ya kusema hayo, ningependa kuwashukuruni sana kwa kuhudhuria mkutano wetu huu wa kihistoria, na ningependa kwamba uwe ni mwanzo wa wafanyabiashara wa nchi zetu mbili kushirikiana kwa manufaa ya wananchi wa nchi zetu mbili.
Taifa Gesi itafungua kampuni ya kwanza ya uzalishaji wa umeme kwa kutumia gesi ya LPG kaskazini mwa Zambia. Mradi huu ukikamilika utazalisha umeme wa megawati 100 na kuingiza kwenye gridi ya taifa la Zambia. Vile vile Taifa Gesi itatazama fursa nyingine za biashara ya gesi ikiwemo matumizi ya nishati ya gesi kwa kupikia. Taifa Gesi ni sehemu ya kundi la makampuni ya Taifa Group inayoendesha biashara ya gesi na kumiliki miundombinu ya usambazaji na usafirishaji wa gesi ya LPG katika Jumuiya ya Afrika Mashariki. Taifa Gesi itaongoza uwekezaji kwenye mradi huu wa Taifa Group nchini Zambia ambao utafikia dola za Marekani milioni 100 au sawa na shilingi bilioni 240 za Kitanzania. Uamuzi huu wa kuwekeza Zambia umechochewa na mazingira mazuri ya uwekezaji na sera madhubuti za Rais Hakainde Hichilema na chama chake cha UPND.
We are here to announce the investment in the energy sector in Zambia. I will read the statement in English that has been circulated. Taifa Gas, which is the largest LPG investor and infrastructure owner in Tanzania and wider East Africa, is delighted to announce its decision to invest in the power sector in Zambia through a joint venture company together with a Zambian company called Delta Marimba Limited, which I represent. The company will establish Zambia's first LPG with solar to power project in the northern part of Zambia. Additionally, Taifa Gas will explore other opportunities related to LPG utilization, including gas to power solutions. The power plant, once operational, will contribute an additional 100 megawatts of firm power to the Zambian national grid. Taifa Gas is part of the Taifa Group of companies, and it will form part of Taifa Group's investment of this project. The Taifa Group boasts of multi-million dollar investments in power generation, in addition to LPG production, importation, storage, distribution, and export, and are actively involved in energy developments through East Africa. This investment in Zambia will be in the range of $100 million.
The decision to invest in Zambia at this time was primarily driven by the favorable investment climate and policies created by His Excellency President Hakainde Hichilema and the UPND new government of Zambia. Taifa Gas, together with Delta Marimba, heartily congratulate the government of the Republic of Zambia on the momentous achievement of the debt restructuring deal that has announced recently. As Mr. Rostam Aziz, chairman of Taifa Group, stated, Zambia and Tanzania share a profound historical connection, and there has never been a better opportunity to invest in Zambia.